Na ukiendelea hivyo mimi nitakuaibisha. Rigathi Gachagua, nitakuaibisha, wachana na mimi. Omba kura ya Karish, wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye. Hey, yeah. Mimi nimekuja kuuza Wamuthende na nikubembeleza wananchi, na wasii mchague atupatie basari, na wasii mchague afuatilie barabara. Mimi sijakuja kulazimisha. Alafu nakuja na kimbelembele hapa na kierere. Wewe kwenda huko bwana, na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia. Mene mene tekel upharsin. Ni fire, si fire. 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 Mimi naona ule jamaa wa mitego hata akisema mimi ni mfanyikazi ya William Ruto anijui, na kama aliniona, aliniona usiku, anijui vizuri. Mimi niko na tajriba mrefu sana katika mambo ya uongozi, sijaanza jana. Siku ile alikuwa naiba chakula ya relief, mimi nilikuwa profesa wa university nafundisha. Siku ile alikuwa DO akiiba chakula ya wananchi ndio afutwe kazi. Mimi nilikuwa wakili wa Uhuru Kenyatta na William Ruto kule ICC. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Huyu mtu anaongea kama yeye ndiye ameumba hii dunia. Mimi ile kazi nimefanya, hata wakati hakuwa anywhere in leadership, I have been in leadership. Na asikize, mimi nimekuwa senator miaka 10. Mimi nimekuwa deputy speaker wa Senate. Mimi nimekuwa majority leader wa Senate. Mimi nimekuwa waziri wa usalama. Mimi nimekuwa vitu mingi. Yeye amekuwa nini? Yeye anaita watu one term. Yeye ndiye one term MP. Yeye alichaguliwa term moja MP. Na hiyo term kabla kumalizika hakuwa hata chairman wa kamati, hakuwa hata chochote kule bungeni. Alikuwa backbencher. Mimi nimekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la Senate. Yeye ni one term MP. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi, wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe. Wewe, wewe. Wewe, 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 wewe. Hauna hata heshima. Yaani unatusi profesa mzima, mtu ako na heshima zake, alafu unakuwa ngenge. Kama umeenda kukorofishana, wewe ulipewa kiti kubwa. Haujui kukaa na mkubwa wako, haujui kukaa na wadogo wako. Unapiga mkubwa wako kwa sababu ya kimbelembele, unapiga wabunge na wale wadogo wako kwa sababu ya kimbelembele. Sasa umekuja hapa, haujatumia kirauni kututafutia barabara hata moja. Hakuna hata classroom moja umejenga hapa. Hakuna mradi wa maji siku ile ulikuwa deputy president uleta hapa. Saa hii unatudanganya tukufuate huko nje, na bado hatujakamua hii serikali tupate ile mambo ambayo tuliahidiwa. Tutakubali jamani? Nyinyi mtakubali?